Kwenye kikosi kazi ambacho kitakuwa na kazi ya siku 3 kuandaa muongozo wa ukusanyaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa za sayansi na teknolojia na ubunifu kutoka katika taasisi za utafiti na taasisi za elimu ya juu zinazofanya utafiti. Huu muongozo ni wa muhimu sana kwa ajili ya ratibu upatikanaji wa taarifa zinazotokana na watafiti na wabunifu walio katika taasisi za elimu ya juu na vituo vya utafiti. Wanaofanya utafiti wanakuwa na matokeo, wengine wafanya ubunifu wanakuwa na bunifu kadhaa. Sasa kitaifa, vitu hivi vinatakiwa vikae katika uwanja mmoja. Sisi kama waratibu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tunatakiwa tusomane vizuri na wale wanaozalisha taarifa hizi ambao ni taasisi za vyuo vikuu na vituo vya utafiti. Ili tuwe na muongozo unaotuweka pamoja, tunafanya kazi pamoja na tunashauri serikali kama kundi moja la wadau wa sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunaweka muongozo utakaokuwa ni muongozo wa kitaifa ambao hizi taasisi pia zitatengeneza muongozo wa kitaasisi unaotokana na muongozo mkuu wa kitaifa. Yaani tunafanya coordination na kutengeneza a fertile and a communicating platform inayosomana kutokea Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na zilizoko kwenye taasisi husika. Hiki ndio tunachokitengeneza, na mwisho wa kazi hii tutakuwa tumekubaliana na wadau ambao tumewakaribisha. Wadau wetu wametoka elimu ya juu na vituo vya utafiti kuwakilisha mawazo ya huko, ili tutakachokitengeneza kiwe na ownership ya taasisi zenyewe. Ni mambo gani wangeyapenda yaingie kwa ajili ya kusaidia kukusanya, mambo gani wangependa yaingie katika muongozo kwa ajili ya kuchakata na kuweka miundombinu kwa ajili ya kuwezesha ukusanyaji na uchakataji, lakini pia na usambazaji. Tuwe kwenye boti moja tunapoenda kuishauri serikali.